Kwanza kabisa nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kukutanisha hapa leo. Tukiwa tuna afya njema lakini pia wazima. Pia tuko hai. Ndugu waandishi wa habari, nipende kuwajulisha kuwa hali ya usalama wa nchi yetu kwa ujumla wake iko vizuri. Na nataka nivipongeze vyombo vyetu vya usalama vinavyoongozwa na Jeshi la Polisi kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya kuzidi kuimarisha hali ya usalama na utulivu nchini, pamoja na kudhibiti matukio ambayo yanachafua taswira ya nchi yetu kwa kuwa yanahatarisha usalama wa raia na mali zao. Hivi karibuni yamekuwa yakiripotiwa matukio mbalimbali kwenye vyombo vya habari na mengine kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu tuhuma mbalimbali ikiwemo vitendo vya kihalifu vinavyohusishwa na upotevu na utekaji, hususan watoto wadogo. Taarifa zinaonyesha baadhi ya watoto hao kufanyiwa vitendo vya kikatili na hata kupelekea kuuawa. Matukio hayo yamezua taharuki kubwa kwa wananchi katika baadhi ya mikoa ikiwemo Dodoma, Dar es Salaam, Arusha na Kagera. Ndugu waandishi wa habari, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kamwe haikubaliani na haitakubaliana na vitendo vya aina hiyo vya uhalifu vinavyofanywa na kwa baadhi ya watoto wetu, kwani sio tu ni vitendo viovu bali vinaenda kinyume kabisa na utamaduni wa taifa letu lenye sifa ya utu, ustaarabu, amani na utulivu. Kwa msingi huo, napenda niwahakikishie ndugu wananchi kuwa serikali imechukua hatua kwa waliohusika na itaendelea kuwachukulia hatua stahiki kwa wale wote watakaobainika kuhusika kwa namna yoyote ile na matukio haya ya uhalifu. Tunaungana na Mheshimiwa Rais na Watanzania wote wakiwemo wazazi na walezi kukemea vikali matukio ya aina hii ya uhalifu unaopaswa kukemewa na kila Mtanzania ama mlezi, kwani watoto wetu ni taifa la kesho na wanapaswa kulindwa kwa namna zote na wazazi, walezi na kila Mtanzania. Tuendelee kutoa rai kwa wananchi kushirikiana na serikali, hususan jeshi la polisi, kutoa taarifa zitakazowezesha kupatikana kwa washukiwa wote wa matendo haya ya kihalifu. Hii ni pamoja na kuendelea kutoa malezi bora na kuwa karibu na kuwafuatilia watoto wetu wakati wote. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuhakikishia kuwa serikali kupitia vyombo vyake vya usalama hususan jeshi la polisi inaendelea kufanya uchunguzi wa juu ya yeyote atakayejihusisha na vitendo vya uhalifu, kwa kuwa wanaotekeleza uhalifu huo ni wananchi wenyewe na wala hawatoki mbali ya jamii na watu ambao tunaishi nao ama majirani zetu na wengine hata wazazi, walezi. Hivyo jeshi la polisi na vyombo vya dola kwa ujumla vitachukua hatua za haraka kwa yote ambaye atabainika kujihusisha na uhalifu wa aina hii na uhalifu mwingine wa aina yoyote ile. Wakati tukifanya hivyo, kumeibuka na tabia ya baadhi ya watu kutumia vibaya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuzusha taarifa za uongo kwenye jamii zinazohusisha uhalifu, ikiwemo watoto kupotea na kutekwa, na hivyo kuzua taharuki na hofu kubwa kwa jamii ya Watanzania. Watu hao wamekuwa wakitumia taarifa za zamani na kuleta taharuki kwenye jamii. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi inafuatilia kwa karibu na itawachukulia hatua wote watakaobainika kujihusisha na tabia hiyo. Ikumbuke kuwa kusambaza taarifa za uongo na zisizo na uhakika ni kosa kisheria, na ikibainika hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Ili kudhibiti matukio yote hayo na kuepusha taharuki iliyojitokeza nchini, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi na kwa kushirikiana na wizara nyingine na vyombo vingine vya dola imeweka mkakati madhubuti. Mkakati huo unahusisha mambo mbalimbali ikiwemo kuongeza elimu kwa umma kuhusu utoaji wa malezi bora na ulinzi wa watoto, Kwenye hili tutaongeza nguvu zaidi kwa jamii, kwa polisi kata nchi nzima, na pia kushirikiana kwa karibu na Wizara ya Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kufikia na kutoa elimu kwa wananchi kwa urahisi. Tutaimarisha doria za mara kwa mara na kutoa kipaumbele kwenye taarifa wezeshi kutoka kwa wananchi wema. Hii ni pamoja na kuongeza kasi ya ufuatiliaji wa haraka pale na matukio kama hayo yanaporipotiwa Jeshi la Polisi. Vile vile tutaharakisha uchunguzi wa kesi zote za watuhumiwa ambao watabainika kujihusisha na masuala ya unyanyasaji kwa watoto ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa haraka. Aidha, pamoja na mkakati huo, ningependa kubainisha kwa umma wa Tanzania kuhusu mifano kadhaa ya baadhi ya hatua mahsusi ambazo serikali kupitia Jeshi la Polisi imechukua kukabiliana na hali niliyoeleza hapo awali. Kwanza, tarehe 24 Julai mwaka 2024 iliripotiwa katika kituo cha polisi Ngaramtoni jijini Arusha kupotea kwa watoto wawili baada ya mama yao kuwapakiza kwenye daladala kwenda shule. Baada ya jeshi la polisi kufuatilia, imebainika kuwa watoto hawa wawili walichukuliwa na baba yao mzazi na wapo Migori nchini Kenya, na mama yao mzazi amezungumza nao kwa njia ya simu. Tukio hili linaonyesha uhusika wa wazazi hao ambapo wamezua taharuki isiyo na lazima kwa jamii. Tukio la pili lilitokea tarehe 12 Julai mwaka 2024, kupotea kwa mtoto jijini Dar es Salaam. Tukio hili liliripotiwa katika kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam. Baada ya uchunguzi wa polisi tarehe 15 Julai 2024, mtoto huyu alipatikana huko Mikumi mkoani Morogoro, ambapo alichukuliwa na toka shuleni na msichana wa kazi ambaye aliwahi kufanya kazi kwenye familia hiyo. Waliofanikisha ni wazazi wa msichana huyo wa kazi baada ya kuona taarifa ya kamanda wa polisi wa mkoa wa kanda maalum wa Dar es Salaam. Tunatoa shukurani na pongezi kwa wazazi hao wa msichana huyo wa kazi, na tukio hili linaonyesha ushirikiano wa wananchi unavyoweza kusaidia kwa kiasi kubwa kutatua tatizo hili na mengineyo ya uhalifu nchini. Mfano wa tatu ni tukio lililotokea mkoani Geita, kata ya Lwamgasa mkoani Geita, ambapo jeshi la polisi lilimkamata Flora Mapolo mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa kitongoji cha Mlima Namna Tano, akidaiwa kumnyonga mtoto wake mmoja kati ya watoto wake wawili aliowazaa mapacha wakiwa na miezi miwili kwa imani ya kishirikina, kisha kumtupa porini, ambapo mwili huo ulikutwa, hali iliyozua taharuki kwa jamii. Tukio hili lilitokea tarehe 22 Julai mwaka 2024. Tukio la nne lilitokea katika kijiji cha Kwazoka, halmashauri ya Chalinze, siku ya tarehe 24 Julai 2024, ambapo mwenyekiti wa kijiji hicho cha Kwazoka na mwalimu wa shule ya msingi Vigwaza walikamatwa na jeshi la polisi mkoani Pwani kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kuhusu wizi wa watoto, ambapo watu wengine wawili walikamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kurekodi clip na kusambaza kwenye mtandao wa kijamii kueleza kuwa kuna gari aina ya Noah inayopita maeneo mbalimbali kuwateka watoto wadogo, ambapo taarifa ilieleza watoto wawili wa shule ya msingi Vigwaza wameshatekwa, ambapo jeshi la polisi lilifuatilia na kubaini kuwa taarifa ni za uongo na waliotuhumiwa kusambaza taarifa hizo ni pamoja na Ishi Thomas Ali miaka 32 mkazi wa Vigwaza mkoani Pwani, Shomari Tengeneza Zinga miaka 64 ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Kwazoka mkoani Pwani, Alphonse Boniface Temba miaka 54 mkazi wa Vigwaza mkoani Pwani, na mwalimu Didas Mwendelezi ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Vigwaza. Tukio hili linadhihirisha kuwa wizara kupitia jeshi la polisi haina muhali kwa yoyote yule ambaye atabainika kuhusika na uhalifu wa kusambaza taarifa za uongo na uzushi kwenye jamii. Tukio la tano. Tukio lingine linatokana na kusambazwa kwa taarifa za uongo na kuzua taharuki lililotokea katika shule ya msingi Vingunguti na Membeni jijini Dar es Salaam.
Baada ya watu kusambaza taarifa za uongo kuwa kuna watoto wamechinjwa katika shule hiyo, jambo lilizua taharuki na kusababisha wazazi na walezi kuwafuata watoto wao kwenye shule hiyo, ambapo baada ya jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam kufuatilia kwa karibu, ilibainika kuwa taarifa hizo si za kweli na zinasambazwa na watu kwa nia ovu wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii. Ndugu waandishi wa habari, naomba sasa nimalizie kwa kueleza kwamba usalama wa watoto wetu unamhusu kila Mtanzania. Hivyo nirejee kutoa rai kwa wananchi wote kushirikiana na serikali katika suala zima la ulinzi na usalama wa watoto wetu, kwa kuwa jukumu hili linaanzia katika ngazi ya familia. Kila mwananchi anapaswa kumfichua mtu yeyote bila kujali nafasi yake katika jamii inapobainika anashiriki katika vitendo hivi vya uhalifu, ikiwemo upotevu, utekaji, unyanyasaji, ubakaji, ulawiti, udhalilishaji watoto wetu. Nasi hatutosita kuchukua hatua kali na kwa haraka sana. Aidha, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia vyombo vyake vya usalama inaendelea kuimarisha mikakati ya kukabiliana na uhalifu huu na kuwasihi wananchi kutumia nambari za simu za bure ambazo ni 114 na 112 ama kuripoti kwenye kituo cha polisi kilicho karibu nao ili kutoa taarifa mapema iwezekanavyo pindi mwananchi anapohisi kuna viashiria vya utekwaji ama wa mtoto ama watoto mahali popote ama uhalifu mwingine wa aina yoyote dhidi ya watoto wetu au dhidi ya raia mwingine yoyote.